Tumekuwa na mkesha mkubwa kabisa hapa TAG Mlandege tulioufanya kuanzia majira yale ya saa 2 mpaka wakati huu, baada ya kuahirisha mkesha wetu au kuhitimisha mkesha wetu. Niko hapa na mmoja kati ya wahudumu ambao wamepata nafasi ya kuhudumu kwenye huu mkesha wa siku hii ya leo. Anaitwa Salome Msungu, tunamfahamu hivyo, lakini mimi namfahamu kwa jina moja tu, For His Glory. Kwanza karibu sana mkoani Iringa.
Asante sana.
Umekuwa ni mmoja kati ya wahudumu ambao wamehudumu kwa siku hii ya leo, umejisikiaje?
Ni baraka kwangu mimi kuwa mmoja ya wahudumu katika ibada ya leo. Kwa nafurahia mahali popote napoenda kumtumikia Mungu huwa moyoni kuwa na furaha. Kwa hiyo nilikuwa so excited na mimi pia nilikuja kuhudumiwa. Namshukuru Mungu pia nimehudumiwa.
Hongera sana kwa kushiriki kuwahudumia wengine kwa kile ambacho Mungu amekutumia kukifanya kwa siku ya leo. Umeonaje mkesha wenyewe kiujumla yake?
Wow, was amazing. Yaani ulikuwa mzuri sana. Tumemwona Mungu, tumeomba, tumecheza, yani ilikuwa ni package fulani ambayo haukosi kitu. Ukitaka kuabudu, unaabudu. Ukitaka kusifu, unasifu. Ukitaka kusikiliza zile inspirations za kukutia moyo, nadhani nakutia moyo. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu fulani kizuri sana. Yeah.
Kuna kitu gani ambacho umekiona haukuwa umetegemea kukiona na kimekufaa sana kwenye maisha yako kwa leo?
Well, being inspired, yani nimekuwa inspired na kila kitu ambacho kimeendelea hapa. Mimi pia huwa ninaandaa event, kwa hiyo nimekuja kujifunza. Kwa hiyo nilikuwa kama nipo darasani. Nimejifunza kila kitu ambacho amekifanya wenzangu, the wanavyofanya mambo. Kwa hiyo nimeona kwamba saizi Iringa kuna namna tunaenda. Yeah.
Tumekuwa na kawaida watu wengi hawaelewi sana matamasha ya namna hii hasa ya gospel, lakini kwa mkesha wa leo umeonyesha kuna watu wengi wenye mwitikio. Hii inatupa picha kwamba miaka kadhaa mbeleni tutakuwa tuna watu ambao watakuwa wanashiriki kwa uaminifu sana kwenye mikesha hii au kwenye ibada hizi za kuwakusanya watu pamoja. Ukiwa kama mwandaaji wa matamasha For His Glory, tupo ya tatu tunaelekea kuitafuta ya nne kutoka hivi sasa. Unawaambiaje watu sasa kwa ajili ya ibada kama hizi?
Waje, kwa kweli kuna vitu vya ajabu sana katika hizi ibada. Unajua tunakutana na watu tofauti, tunakuwa hudumiwa na watu tofauti na wale tuliozolea makanisani. Unajua kila mtu ambaye amezaliwa chini ya jua Mungu ameweka kitu cha ajabu sana ndani yake. Kwa hiyo mimi nawaambia, yani wakisikia ibada kama hizi wasikose. Unajua watu wanaweza kuona kwamba wale wanaimba tu wanafanya uimbaji, wanaweza wakachukulia kawaida. Lakini katika kuimba kuna kuponywa, kuna kufunguliwa, kuna kuwekwa huru. Katika ipo nguvu, yani kuna siri kubwa sana katika sifa na kuabudu. Kwa hiyo wakisikia sifa na kuabudu wakimbilie, kwa sababu hata Biblia yenyewe imesema wazi Mungu anaketi katika sifa. Kwa hiyo naona though wanafunguka na watu wanaendelea kuja. Kwa hiyo mimi na maombi yangu zaidi kwamba watu waendelee kuamka, tuamshe Iringa iwe mji wa sifa sasa.
Nakushukuru sana.
Amina, asante, ubarikiwe.
Alikuwa ni Salome Msungu akielezea kile ambacho yeye amekiona kwenye usiku huu wa leo wa Joyful Noise. Bado tunaendelea kufanya mazungumzo na watu wengine kujua wamejisikiaje kuwa miongoni mwa watu ambao wameshiriki kwenye mkesha huu. Hii ni Rizikia Media Online TV, tuendelee kuwa pamoja.